Wa hiki kituo cha Everlasting Legal Aid Foundation, ambaye moja ya majukumu yetu ni utoaji wa elimu za sheria mbalimbali kwa jamii kwa lengo la kuisaidia serikali ili jamii kuwa na uelewa juu ya masuala mbalimbali ya sheria. Kwa hiyo leo tumeandaa semina hii kwa ajili ya kutoa kwa makundi mbalimbali ikiwemo waendesha bodaboda, wajasiriamali wote kwa pamoja, tukiambatana na kushirikiana vyema na Jeshi la Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini ambao ni TAKUKURU. Wao wataelimisha juu ya sheria ya rushwa na namna gani jamii inaweza kujilinda na rushwa. Kwa hiyo madhumuni ya matembezi haya ya amani na pamoja kuelekea kwenye kikao kwamba tukihamasisha jamii kwamba kuachana na vitendo mbalimbali vya rushwa, na tukishirikiana pia na jeshi la polisi pia vile vile, wao pia vile vile wataelimisha swala la namna gani ya kuanzisha ulinzi shirikishi katika kukidhi vile vigezo vya kitaalamu, na mafunzo ya ulinzi shirikishi yanatolewa kwenye utaratibu gani. Kwa haya ndo madhumuni yetu sisi kama taasisi. Na mimi kama mkurugenzi nimeambatana na maafisa wangu mbalimbali wa sheria ikiwemo mawakili, ikiwemo na afisa elimu wa sheria mbalimbali ambaye anajulikana kwa jina la wakili Huru Mangwara, naye atakuwa na nafasi ya kuongea machache. Kwa hiyo dhumuni la hili ni kwamba kuelimisha juu ya sheria mbalimbali hususan mapambano dhidi ya rushwa, ili taifa likapate kuwa imara, likapate kuwa salama, ili serikali iendelee kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Na tunaamua kufanya hivi ili kuondoa zile zenye sintofahamu. Maana yake ni kwamba rushwa iko mahala sehemu nyingi sana. Rushwa inaweza kufanywa na watumishi mbalimbali wa umma, kufanya na watu mbalimbali wa taasisi za kiraia na vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba wanataka kujua kwamba anayekula rushwa sio mtumishi, anayekula rushwa ni mtu, kwa sababu maana kuwa ni public servant wa serikali, maana yake kwamba ufanye kazi kwa mujibu wa sheria, usaidie serikali, usaidie jamii. Kwa ndio maana sasa inabidi wote kwa pamoja tushirikiane, jamii ikapate kuelewa, kuwa na uelewa mzuri kwamba namna gani kwa pamoja tunaweza tukaipinga rushwa nchini na namna gani tunaweza tukajilinda sisi wenyewe kwa kuanzisha vikosi mbalimbali vya ulinzi shirikishi. Ndio dhumuni la kikao hichi na dhumuni la mkutano wetu ni kutoa elimu juu ya mafunzo ya rushwa. Kwa sote kwa pamoja, Mungu atubariki, na nyinyi waandishi wa habari pia vile vile mtakuwa kujua rushwa ni adui wa haki, na sehemu pote kwenye rushwa kwamba inatakiwa isaidie taasisi ya kupambana na rushwa katika kufichua ili waweze kukamatwa na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sote ni wadau wa serikali. Kalamu zetu, kamera zetu zikitumika vyema, tutakwenda kutengeneza taifa imara, taifa lenye maadili, taifa lenye kizazi chema leo na kesho. Asanteni sana.
Kama mtu ya
Moja, kama tulivyosema, sisi ni taasisi ya sheria, hususan tunakuwa tunapokea migogoro mingi mbalimbali, ikiwemo migogoro ya kazi, migogoro mingine inapitia ofisi ya mkuu wa mkoa inakuja kwetu. Kwamba tunasema ni migogoro sugu ambayo kutatulika lazima utumie nguvu, extra power. Lakini tukitazama hii aina ya migogoro ambayo inatufikia, ni kwa nini haishi kwa wakati? Hiyo ndio inakuwa sintofahamu. Je, kuna nini? Na hii migogoro imesharipotiwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo moja, tukaona kwamba pia jamii inakosa kupata haki zake kwa wakati ni kwa sababu tu hawajui mamlaka ya kuzuia na kupambana rushwa ipo wapi, inafanya kazi gani na sheria ya rushwa inasemaje. Tukasema kwanza wapate uelewa ili kwamba waepushe mrundikano katika ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za wakuu wa wilaya, kwamba sasa waende kwenye hizi taasisi za kitaalamu moja kwa moja ili kuchukua hatua kwa wakati.
Target kuwafikia watu wangapi na makundi gani hasa yenye changamoto?
Target yetu kwamba kama tunavyosema legal aid, legal aid inamaanisha kwamba kwa wale makundi maalum, kwa mfano tunasema walemavu, tunasema makundi ya bodaboda ndio waathirika wakubwa sana, tunasema wale wanyonge, yani indigents, maskini. Kwa hiyo hayo ndio makundi ambayo tunayalenga. Tunasema watoto. Kwa haya ni makundi ambayo tunayalenga sana, kwa sababu tunaamini kwamba watu ambao wapo kwenye viti katika ofisi mbalimbali kwamba wao wanaelewa taratibu hizi zinasemaje. Haya makundi ambayo tunasema hapo kwenye huku jamii, ambapo ndio tuna target kwa mujibu wa sheria ya Legal Aid Act namba 1 2017, kama kanuni zinavyosema Bill namba 44 ya 2019, kwamba legal aid kwa watu ambao ni indigent person, disabled, marginalized, kwamba haya ndio makundi ambayo tunayalenga.
Shukrani. Tunaweza tukapata.
Naitwa Bibi Msumi, ni mchunguzi na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni, na niko hapa kumwakilisha mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Lengo letu sisi la kuwa hapa kushirikiana na shirika hili la Everlasting Legal Aid ni kutoa elimu kwa wananchi kipindi hichi hasa cha uchaguzi kuhusu haki, wajibu na miiko yao katika.
Kipindi hichi cha kampeni mpaka pamoja na uchaguzi wenyewe, kukumbushana kuhusu sheria, kanuni na taratibu, kukumbushana mipaka yetu ya nini kama wananchi tunachotakiwa tufanye, kitu gani kimekatazwa na kitu gani kinakubalika. Na cha muhimu kuliko vyote, kama kuna kitu ambacho haukielewi, basi milango ya TAKUKURU iko wazi, uweze kuja na kutoa taarifa, na sisi kama wataalam na tuliopewa dhamana katika nchi hii kupambana na kuzuia rushwa, tutaichukua taarifa yako, tutaifanyia mchakato wa uchunguzi na tunaweza kubainisha kwamba hili ni swala ambalo linaweza likaendelea mbele kwenye vyombo vya sheria, hili ni swala la kuonyana au hili ni swala la kuchukuliwa hatua za kiutawala. Sawa, kutolewa kwa muda mrefu na tunaenda kwenye makundi tofauti tofauti sisi wenyewe kama TAKUKURU au pia kushirikiana na mashirika kama Everlasting. Leo hii tunafikia makundi tofauti, na bado kwa yeyote yule ambaye anaona ana nafasi au ana wasaa huo wa kutaka kupatia elimu ya makatazo au kujua zaidi kuhusiana na mapambano ya rushwa, basi anakaribishwa kuja kutupa taarifa na ofisa atakuja na kutoa elimu hiyo. Inaleta ya kila aina. Katika sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 kuna makosa tofauti tofauti 24. Kwa hiyo kila moja linaitwa kwa aina yake. Wewe kama mwananchi ukileta taarifa, sisi tutaichakata taarifa ile na tutaijua itadondokea katika kifungu kipi kati ya vifungu 24 ambavyo viko katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo itadondokea, inawezekana ikawa ni taarifa moja, lakini ikadondokea katika makundi mawili au matatu. Kwa hiyo ni vigumu kusema ni aina gani haswa ipo, lakini ni kwamba ni vitendo vya rushwa, sisi tutaichakata na kujua kwamba hii inadondokea katika kifungu kipi kati ya vifungu 24 ambavyo tunavichunguza na kufikisha mahakamani.
Kisha mmeshapata
Nyingi, na kwa sababu ni taarifa za kiuchunguzi, basi katika miiko yetu hatuwezi kuitangaza hapa.
wito wako ni nini?
Wito wangu wananchi waweze kujitokeza katika semina, katika mikutano ya wazi, kwenda kusikiliza kampeni ili kuweza kuwafahamu wagombea wao na waweze kuwachagua wagombea kutokana na sera zao na miiko ambayo imewekwa katika vyama vyao mbalimbali, ili waweze kumchagua kiongozi bila kutumia utashi wowote ule mwingine yoyote, bali kwa uwezo waliokuwa nao na kwa sera nzuri za chama hicho.
Mimi naitwa Wakili Henry Mwangwala, mkurugenzi wa elimu katika kituo hiki cha Everlasting Legal Aid Foundation. Kama kazi ya kituo ni kuwasaidia watu wanyonge na watu wa hali ya chini. Kwa sisi tumeamua kutoa elimu hii kwa watu wa hali ya chini, na hususani katika kipindi hiki cha siasa tunaona kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini wananchi hawajui kwamba vile vitu ambavyo vinafanyika ndio rushwa yenyewe kwa namna nyingine. Kwa mfano, unaona kwamba wananchi wanapewa vitu vidogo vidogo, wanashawishiwa, vile ni rushwa, lakini wenyewe kwa sababu wanakuwa hawaelewi, wanajua ni misaada ya kawaida. Hivyo basi ndio tumewaomba watu wa TAKUKURU waje watoe elimu hii ili kampeni na siasa zinapoendelea na maisha yanapoendelea kwa ujumla, wananchi waweze kuwa wanafahamu kwamba hii ni rushwa au huyu mtu anafanya hivi kwa lengo la kutusaidia katika miaka 5 tutakayomchagua aweze kututumikia.
Shukrani.